It's time for a positivity quickie. Yeah. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day wazee. Na tunasema asanti na tumeona hii siku. Na si wengi wanaonanga hizi siku, so ukiona shukuru sana mazee that tumepewa chance ya kuona another day and make the most of that day. Na vile nimeamka nikasema ay ay ay, why not do a positivity quickie? A nice positivity quickie. Na leo mazee iko based on hii vida. Hebu check hii vida.
Wake up in the morning and not know what you have to do. Have a checklist. So you don't have to spend energy thinking, what am I supposed to do today? You already know, you planned it yesterday. Now you can just get into action. Because if you're sitting there, oh, what should I do? Okay, maybe I should do this right now, or maybe I should do that right now. Now you're having decision fatigue about what you're going to do, and you may not even do anything. You may waste time. Have a direction for your day. Have a structure for your week. Have a day where you rest.
Mazee, mazee, mazee. Hakuna another way of putting it. But ukiamka morning, have a plan. As in, anza siku yako na mpango mazee. Usiamke tu, oh, leo nitafanya nini? Unaanza kubahatisha vitu zenye utafanya within that day. Utasikia umewaste hiyo siku mazee. Na nimekushow hizi siku mazee ni gift tumepewa mazee. So ukipata hiyo gift mazee, itumie vizuri. Ama vipi? So ukiamka kuwa na mpango, ukitoka hivi kwa bed useme leo nataka kufanya 1 2 3. As in uko na mpango, na hiyo mpango maybe pia iko na time. Ndio siku yako iko na mpango, iko na mpangilio that una move ukijua kitu unafanya. Si kama hivi nimeamka leo, nimeamka saa hizi. Nasema niaje? Wacha nipige hii kitu. Positivity story, it's always a good way to start my day. Juu nashareanga kitu na feel na nyinyi and I hope inawasaidianga. So napiga positivity story. Nikitoka hapa nitaenda nifanye works nini nini nini. Nikipata time jioni niende nipige kaswimo hivi ama kitu kama hiyo. Ama ni hang out na mabeste. Alafu jioni ni hang out na famu kama kawa, kama dawa. Unaget? As in, najua venye siku yangu itaenda. Ni poa kuwa na mpango ya siku. Usiamke asubuhi mazee haujui kitu ya kufanya. Utatumia half of your day ukifikiria kitu ya kufanya and it becomes a wasted day. Na hakuna kitu mbaya kama ku waste siku. Juu ukiwaste leo, kitu yenye ungefanya leo itabidi ufanye kesho, na kitu ungefanya kesho itabidi usongeshe. So you keep being behind schedule. Try kuwe on schedule ama ahead of schedule pia inasaidianga. Lakini kuwa behind of schedule mazee haikuangi poa. So leo tu ni kwa show. Plan your days. Make the most of your days. Ama vipi? Yeah, na ni kitu poa sana. Trust you me. Try it out. Na utaona. Mazee mimi wacha niende. Leo nimepiga kaluku kiasi. By the way, positivity wear. Tunakutengenezea kaa hizi. Printed image yenye unataka tutaweka hapo hivyo. Unacheki vile inatokea poa. Alafu pia unajua ngepa. So nimepiga hapo hivyo luku, naenda shughuli kiasi 1 2 1 2. Nikuwe na siku poa, na pia nyinyi na hope mtakuwa na siku poa. Plan your days. Vipi? Na nime sign out mazee. God our bless. Mkuwe na siku poa. Positivity always. Peace out.